Musa ambaye ni kocha msaidizi wa timu ya Ndanda FC Wanakuchele hapa anaeleza siri ya mafanikio ya mchezo huo.
Kwanza tunapenda kumshukuru Mungu, kama ulivyoona tumestruggle takriban msimu mzima, tulikuwa tuna matokeo mazuri nyumbani. Mechi mbili za mwisho tulijaribu kutengeneza mipango mingi, tuna wachezaji wetu kuwajenga kisaikolojia, kuamini kwamba matokeo tunaweza kupata popote. Tunamshukuru Mungu tumetengeneza nafasi, tumezitumia, tumepata matokeo kwa siku ya leo. Tumebakisha timu daraja, tunapanga mipango ya msimu ujao. Tulikuwa tunafanya scoring, maana ukiangalia mazoezi yetu, mlikuwa mnakuja wanahabari kuangalia mazoezi yetu, tulikuwa tunafanya sana scoring na scoring ndio imetusaidia. Kwa sababu ukiangalia mpira sasa hivi ni kutengeneza nafasi na kuzitumia. Kama utumii nafasi na maana game inakuwa ngumu. Kwa hiyo hizi mechi mbili wachezaji wetu wametusikiliza vizuri na wamefanya kile tulichowaelekeza. Tunamshukuru Mungu. Mimi nafikiri changamoto timu zetu ndogo ni uchumi. Lazima niwe mwazi, ni uchumi. Wakati mwingine unajua wachezaji wengine sometimes wanataka stake zao hawazipati kwa wakati. Lakini mimi naamini kwamba klabu ya Ndanda imejitahidi kadri uwezo wao mpaka kufikia hapa tulipo. Maoni yangu kama mwalimu, tujijaribu kuwa wanamtwara kitu kimoja, kwa sababu umoja wetu tuliopata mechi za mwisho ungetokea toka tunaanza msimu wa kwanza, toka tunaanza msimu huu nafikiri tungefanya vizuri zaidi ya hivi. Mimi nafikiri kwamba ni umoja ni kitu muhimu. Tutengeneze umoja kwenye timu yetu. Kwa sababu uwe unatoka wapi, ukiwa unakaa Mtwara, maana timu yako ni Ndanda. Uwe CCM, uwe Kafu, uwe Chadema, timu yako ni Ndanda. Lazima tutengeneze umoja ili umoja utufikishe mbali zaidi tofauti na msimu ulioisha.
Kwa upande wao, baadhi ya mashabiki wa timu ya Ndanda hapa wanaeleza furaha yao dhidi ya ushindi huo.
Najisikia raha na najisikia furaha, yani nina imani kwamba kwa hatua kama hii naona mpaka msimu unaokuja tutahakikisha kujipanga vizuri zaidi, lakini najisikia furaha sana. Yani hapa mpaka sasa hivi nimefunga, lakini unaweza kufikiri kama nimefuturu tayari.
Mechi ya leo ni mzuri sana, nimeifurahia, nimeipenda. Ingawa kwa upande wetu pia upande wa Ndanda walikuwa hawana spidi ile ya kimchezo, lakini pia imetuletea manufaa. Wamecheza vizuri. Refa pia alikuwa fair, alikuwa na busara ya hali ya juu. Kwa hiyo timu yote kwa pamoja imecheza vizuri na wote tumepata matokeo mazuri.
Kiukweli nimefarijika kupata matokeo katika uwanja wetu. Kwanza hatuna historia ya kupata matokeo mazuri, lakini hizi mechi mbili za mwisho tumeshikamana, mwenye mpasuko ameacha mpasuko kuhakikisha timu inabaki, na kwa bahati nzuri na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumebaki. Ila napenda kuhakikishia msimu ujao tutajipanga, haitatokea hali ambayo imetokea msimu huu kwa sababu tunaweka watu wa uroho juu. Kwa hiyo tutajipanga na mambo yatakuwa vizuri.